Mwanamichezo wa Seba Sports, karibu sana, niko mtaani hapa, karibu sana. Tunapiga stori na washikaji. Kumbuka kulikuwa na purukushani katika michuano ya kimataifa weekend iliyopita. Tunazungumzia timu za Tanzania, Yanga, Simba pamoja na Azam ya Singida Black Stars pia. Nipo hapa na wadau wa soka watatoa mitazamo yao, kila mmoja atatoa mtazamo wake kwa timu yake. Niko hapa na Blaza, atajitambulisha jina lake na shabiki wa timu gani, atazungumzia timu yake.
Cha kwanza naitwa Chibu Khan, ni mshabiki wa Yanga. Bwana, Yanga timu yetu ni nzuri, ila kocha kiukweli bado hatujamuelewa. Kwenye mfumo kocha hatujamuelewa, manake sisi wako kucheza vile hata Simba mechi iliyotoka na Simba ibidi tuwapige hata 3 au 4. Lakini kocha hatujamuelewa anavyotupangia kikosi. Nikirudi upande wa pili kwa mtani hapa, mtani wachezaji hana. Mtani atakiwa ajipange sana kutokana na wachezaji hana. Aua yeye na goli anakosa. Unafikiri kuna mpira hapo ndugu yangu?
Okay. Mmepangiwa na Silver Strikers kutoka pale Malawi katika hatua inayofuata. Unazungumziaje na umesema kwamba kikosi chako uchezaji, aina ya uchezaji bado hakikuridhishi. Unazungumziaje katika hii hatua inayofuata? Unaona mkitinga makundi au kuna changamoto yoyote ambayo unaiona inaweza ikawafelisha kwenda hatua inayofuata?
Kikubwa nina wachezaji wenye confidence kubwa. Cha kwanza najiamini na timu yangu yote ya kutosha. Kikubwa tu ni kocha, yeye akae katika mechi alizocheza mwanzo, aangalie wapi amefanya makosa, ili apange kikosi vizuri ili tuendelee kupata ushindi. Na hakika kabisa timu yangu ni nzuri na nina uhakika kabisa nina majeshi ya kutosha. Ushindi kwangu mimi ni lazima mwana Yanga, ila kikosi kile nakielewa vizuri, yani kikosi changu kipo vizuri sana, yani vizuri sana, lakini kocha ndiyo shida. Nakwambia.
Okay. Sasa kwa upande wako ungetamani mabadiliko ya benchi la ufundi yafanyike kwa muda huu ama mumpe muda huyu kocha aliyopo sasa hivi?
Kwa sasa hivi kutokana na mechi kacheza kama takribani mechi 3 au 4. Tunampa muda ajirekebishe, angalie na makosa yake wapi, kwa sababu hata kama mimi mshabiki kikosi cha kwanza nakiangalia kwenye mpira tunajua kwamba kikosi cha kwanza hapa atakiwa kae Dumbia, hapa atakiwa kae Pacome, huko atakiwa kae Max Nzengeli. Lakini sasa kocha wetu atakiwa angalie mapungufu yaliyokuwemo.